Naam, hii ni sehemu ya 16 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Zaza. Sehemu ya 15 tumeishia pale ambapo Zaza pamoja na mdogo wake Zuri wamefanya mpango wa kwenda kulipiza kisasi kwa Eriki. Je, ni kitu gani ambacho wanaenda kukifanya watoto hawa? Endelea kufuatilia katika sehemu ya 16 ya simulizi hii. Ikabidi nifanye kama alivyotaka ili tu asiendelee kunisumbua. Nilipomaliza kuvaa tulitoka bila ya kumwaga mama. Safari yetu iliishia nje ya nyumba ya Eriki. Zuri, tunafanya nini hapa? We utaona, tuingie ndani kwanza. Mlinzi hawezi kuturuhusu tuingie ndani. Mwambie umefuata nguo zako. Si jana amekuona umeondoka bila kitu chochote. Ndiyo, haya twende. Tulisogea karibu na geti tukagonga kwa haraka sana. Mlinzi alikuja kufungua. Madam, umerudi? Mlinzi alifurahi mno kuniona. Ndiyo, nimefuata vitu vyangu. Vipi, Eriki yupo ndani? Hapana, ametoka na Katalina pamoja na mtoto. Ila mizigo yako ameniachia, subiri kidogo. Alienda akachukua mabegi yangu na kuniletea. Hapa kuna vitu sivioni. Naomba niingie nikavichukue. Sawa, fanya haraka. Asija akakukuta humo, itakuwa balaa kwangu. We usijali, dakika 10 tu. Alitupisha tukaingia ndani, tulienda hadi sebuleni. Nikagundua amebadilisha karibia kila kitu. Hata picha zangu ukutani hazikuwepo. Nilienda chumbani nako kulibadilika sana. Kabati langu la nguo lilijaa nguo za gharama za Katalina. Dazaza, huu ndo muda wa kulipiza. Una maana gani Zuri? Umeona hili gauni? Ndiyo. Unalifanya hivi? Zuri bila kutarajia lilichana na kulitupia pembeni. Zuri, unafanya nini? Niliogopa sana kwa kitendo kile. Acha kuwa hivyo. Uoga uoga sio tija. Shika hili lichane. Hapana, naogopa sana. Chana bwana, chana huko. Sawa. Nililishika lile gauni na kulichana kwa nguvu zangu zote. Sikutosheka, nikachukua lingine na lingine na lingine na lingine tena. Karibia nguo zote nilizichana chana. Hamuwezi amini, nikawa kama nimetoa kitu kizito hivi moyoni mwangu. Niliacha kulia, nikaanza kucheka. Dada Zaza, unajisikiaje sasa? Najisikia vizuri mno. Wow, umeona eh? Imesaidia. Haya, tuondoke kabla hatujakutwa. Zuri, subiri kidogo. Nilianza kuharibu kila kitu, nilivunja hadi vioo. Nilichafuka vibaya mno. Basi dada Zaza, basi. Zuri alinikamata mkono akanitoa nje, maana sio kwa moto ule. Tulimwaga mlinzi na kuondoka kama hakuna tulichofanya. Eriki na Katalina waliporejea waliogopa, wakahisi walivamiwa. Ndipo mlinzi akawaambia kuwa nilikuwa pale na Zuri. Aise, Eriki alikasirika mno. Akaturipoti polisi kwa kuvamia nyumbani kwake na kuharibu mali zake. Tukiwa hatuna hili wala lile, tulishangaa tunabebwa na polisi mpaka kituoni. Da, tulilala kule selo karibia wiki nzima. Tulipoachiliwa tulikuwa tumechoka hatari. Mama alikasirika vibaya mno kuhusiana na kitendo kile. Zaza, wewe ni wa kusikiliza ushauri wa Zuri? Mama, ushauri wa Zuri umenifanya nihisi ahueni na kupata faraja. Kwani umeona nalia tena? Hata kama ni hatari. Unajua Eriki amekuja mpaka hapa, akanambia nikuonye usithubutu tena kusogelea tena nyumba yake ama mke wake, la sivyo utaozea jela. Asikutishe bwana, sina muda mchafu wa kurudi kule tena. Sasa napambania maisha yangu. Kuwa na amani mama. Nafurahi kusikia hivyo, ndio ufanye kweli. Mama usijali, nitakufurahisha. Nawe Zuri, uache kumpa dada yako ushauri wa kijingajinga namna ile. Mama, bila mimi huyu angekuwa amejifunika kwenye blanketi akipenga makamasi tu. Ona anavyotabasamu sasa. Ila iwe mwisho, sitaki mnitie pressure mimi. Hatutafanya tena mama. Tulijibu kwa pamoja huku tukicheka. Hakukuwa na namna nyingine, nilifungua ukurasa mpya wa maisha. Ila siwafichi kwa kweli, Eriki hakuwahi kutoka kwenye kichwa changu hata mara moja. Basi nilipata kazi kwenye kahoteli kamoja kama mhudumu. Mwanzo ni mgumu siku zote, hasa kwangu ambaye nilizoea kukaa ndani tu. Niliteseka sana mwanzoni, ila nilipozoea nikawa nafanya kazi kiulaini sana, na nilikuja kuipenda mno kazi yangu. Sasa kuna siku nilichelewa kutoka kazini nikiwa nasubiri usafiri kwa mbali. Niliona lile gari la kampuni ya dawa za meno. Nikajua basi jamaa hakuwa mbali sana.
Mama la mama ni aje? Alikuwa kasimama nyuma yangu na sikuwa nimemuona. Unataka nini? Nakupa salamu, kuna shida kwani? Hakuna shida. Unajua nini aisee? Hizo uniform zimekukaa, zimekutoa hatari. Asante. Fanya mchakato basi tukapate kadina. Hapana, nawahi nyumbani. Twende basi mamilo. Unataka nikulambelambe nini? Nimechoka kweli, nahitaji kupumzika. Kupumzika utapumzika, lakini kadina ni muhimu. Usinibanie bwana. Okay, twende, lakini hakuna kukaa sana. Usiwaze, tukishapata msosi na kudrop home poa. Hawa tukachukuana mpaka kwenye kibanda umiza. Akaniagizia chips kuku, yeye akataka ugali maharage. Tukawa tunakula na vistori vya hapa na pale, vikao vinaendelea. Niligundua ni kijana mmoja mzuri sana, ni vile uhuni mwingi tu. Halafu anajua jinsi ya kumuhendo mwanamke inavyotakiwa. Alijitambulisha kwa jina la Tony, jambo ambalo lilinishangaza sana. Ikabidi nimuulize, bwana, mbona huendani na jina lako? Ulidhani naitwa nani? Nilidhani labda unaitwa Kiduku, Kijogoo, Mdudu, namba 23. Maana wahuni ndo mnavyojiita hivyo. Ah, sio lazima. Mi jina langu linanitosha. Vizuri, bora ubaki nalo hivyo hivyo. Kweli? Ndiyo. Aliniangalia sana tena macho ya mahaba. Ilitosha kuonyesha kuwa Tony alikuwa akinipenda. Sema mimi sikuwa tayari kujiingiza kwenye mapenzi. Ilikuwa ngumu kumwamini mwanaume mwingine na kumpa moyo wangu. Tony, umejuaje nafanya kazi pale? Nilikuwa napita tu nikakuona. Uongo. Wewe ulikuwa unanifuatilia. Mimi sijasema hivyo. Mimi najua. Okay, umeshiba? Nimeshiba, asante. Naweza kukurudisha nyumbani sasa? Ndiyo. Alinirudisha nyumbani kweli. Kulikuwa na miendelezo mingi ya mitoko kati yangu na Tony. Mara twende bichi, mara kwenye bendi, na Jumapili lazima tungeenda kanisani. Kwa kiasi kikubwa alipendwa sana na mama pamoja na Zuri. Waliona alifaa kuwa mume wangu. Dazaza, unamuonaje Tony? Ushaanza mambo yako. Tony ni rafiki yangu tu. Hakuna chochote baina yetu. Huoni kama anakupenda? Anajitoa sana kwako. Najua, lakini Zuri, mimi sidhani kama nitapenda tena. Kwa nini usipende sasa? Kosa la mtu mmoja lisikufanye ukose furaha. Zuri, naogopa kuumizwa kama Eriki alivyoniumiza. Usisahau kuwa watu hawafanani. Tony amekuchangamsha sana. Umekuwa na furaha na kila muda unatabasamu tu. Zuri, sitaweza. Na kuwa pia ukitumia nafasi vibaya utampoteza Tony. Na nikuambie mapema, bahati haiji mara mbili. Haya mama wa busara, shauri yako. Ushauri niliopewa niliutia akilini. Niliufungua moyo wangu kwa Tony. Alinieleza alichokuwa anakihisi moyoni mwake. Alijieleza vizuri sana, tena kwa maneno matamu mno. Alinivutia jamani, nikajikuta nimeanzisha naye mahusiano. Tony ananipenda mno. Kwa muda mfupi wa mahusiano yetu alibadilika sana, akaacha uhuni akanyoka kwenye mstari. Basi sijui kwa nini nikianza kupata furaha kidogo tu lazima shetani aingilie kati. Sasa ilikuwa hivi. Ni Jumapili tulivu kabisa, mimi na Tony tulikuwa tumetoka kanisani. Mama na Zuri walitangulia nyumbani kwa ajili ya kuandaa chai. Sisi tukawa tumebaki nyuma tukinunua vitafunwa. Wakati nikiangaza huku na kule, niliona sura ya mtu aliyefanya moyo wangu kuchomeka kwa maumivu makali. Tony yule pale. Nilimnyoshea kidole yule mtu. Nani? Lisa. Lisa gani? Sikuelewi. Alinisababisha nimpoteze mwanangu. Okay, subiri hapa. Tony alitoka haraka kumuwahi maana alishaanza kukimbia. Hakufika hata mbali, akadakwa na kuletwa kwangu. Zaza dada yangu, nisamehe mimi. Lisa alipiga magoti mbele yangu. Lisa, siwezi kukusamehe. Hapa tunaenda moja kwa moja mpaka polisi. Sio mimi, nilitumwa tu. Na nani? Nikikwambia niahidi hutanipeleka polisi. Na mtoto mdogo anayenitegemea. Kwa hiyo wakwako ulimzaa vizuri kabisa, lakini wangu mkamuua. Zaza, nisamehe dada yangu. Dhambi niliyokufanyia inanitafuna kila siku. Nikwambie kitu, hata usipomtaja aliyekutuma hakuna shida, utaenda kumtajia polisi. Zaza, mimi sikumsikiliza Lisa kwa utetezi wake. Tony alimkamatia vizuri, tukakoti bajaji Hao mpaka kituo cha polisi. Tulipofika nikaomba kuonana na Afande Ruberata. Kozi alikuwa akifuatilia kesi yangu kipindi hicho. Nilimkabidhi Lisa kwa ajili ya mahojiano zaidi. Alibana vizuri na akaanza kumtaja mmoja baada ya mwingine. Na waambieni, siku hiyo wahalifu wangu walisombwa kama maji, na wote walipohojiwa walisema wametumwa na mwanamke mmoja, jina lake Katarina. Naam, hiyo ni sehemu ya 16 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Zaza. Je, ni kipi ambacho kinafuata katika sehemu ya 17? Endelea kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hii.